Things kama hizi ambazo tunaona vitu ambavyo vilikuwa hapa kwa Kware. Honestly, the government must delve into this.
Yeah.
Watuambie.
Yeah. The new Inspector General, wamesema is acting, eh?
Yeah. Yes. Ehe.
Amesema kwamba atakuwa na mazungumzo leo, atafanya press conference leo.
Yeah. Yes.
So kila mtu macho yake hapo kuangalia kwamba ni nini ambacho tutaelezewa, kwa sababu hapo kuna vitu mingi sana, like watu wanauawa aje, alafu kitu ambacho kinasikitisha, hayo magunia si yako na miili ya watu, si ati ni mwili wa mtu mmoja.
You know? I say. Eh?
Unapata mikono iko kwa gunia moja, vichwa kwa, like mutilation.
Yeah.
Kwa nauliza Gentrix, wali wenye kukata ndio watu wauawe na si mtu mmoja, ndio wakatwe, ndio mwanze kuchukua mguu mmoja weka huko, chukua shingo weka huku, like hao ni watu
Sasa, yani, wewe utalala namna gani? Wewe muuaji, yani, kuna watu mpaka leo hii hawawezi chinja kuku. Kuku.
kuku, yes, aone damu ikitoka.
Na kuku tuna, yes. Wewe unaamua sio kuua tu, nitakata mguu niweke hapa, nikate mguu mwingine niweke hapa, nikate kiuno, nikate shingo.
Mwingine kiuno, paja, like
Yani, how do you sleep at night?
na si mtu mmoja.
Unalalaje boss? Yani wewe ndio yule msee ambaye, mimi I couldn't believe what I was seeing. Honestly, it is frightening.
Inasikitisha sana na inatisha.
Kuna ushetani katika nchi hii, na
Yeah. Unaona ile wakati tukisema tuombe, ni ukweli, kuna zile dark forces, kuna spirits nyeusi, roho nyeusi lazima ziombewe.
lakini mpaka yawe maombi ya dhati, proper prayer, sio shakahola.
Yeah. Prayers. Awachana na hizo. Sasa tena umeturudisha huku.
You understand? No, ndio hiyo mi nasema kama ni maombi yawe maombi Kenya mzima, tupige magoti tuseme Mungu tuonee imani, mahali tumefika hatukujua, kwa sababu tunakaa hapa katika studio unapata every day eti sijui fulani ameua mke wake, sijui fulani ameua babake, fulani ameua ndugu yake.
Hiyo ndo dark spirits zingine. Yaani zinakusanyika. Yaani ndugu yake.
What kind of evil spirit is permeating the spectrum?
Yeah. It's true.
Yeah?
Ni
Ni aina gani?
kuna pepo mchafu, lazima tupate kutakaswa.
Kenya has always been a beautiful country. Vile nilisema niko na passport na visas to anywhere in the world, lakini mimi nataka kuishi hapa, nife hapa, nizikwe hapa Kenya, because it is a wonderful country. Lakini kuna watu wachafu, wachafu, na hujui hata ukiona huyu mtu mchafu utaripoti kwa nani, kwa sababu mwenye anapata hiyo ripoti pia ni mchafu. Sasa unashindwa, what do you do? So we need a conversation beyond hii mambo ya siasa na mambo kama hayo. Tunahitaji mazungumzo ya kurejesha utu katika nchi yetu ya Kenya.
Yeah.
Tuanze kuongea, watoto wawe wanaheshimu wazee, wazee wawe wanaheshimu watoto, mama awe anaheshimu baba na baba awe anamheshimu mama, so that we can have that kind of order, humanity, humility, integrity, vitu ambavyo hata mbele ya Mungu vinapendeza.
Mama, yeah. Inakubalika. Amen. Asante. Tunaweza kuendelea na Ronga Rock.
Sasa mimi nataka nikuache kati ya England na Spain, unaona nani atatoboa leo?
Yeah, thank you. Spain. Yeah. Na Spain.
Hata mimi nafikiria hivyo, hata mimi nafikiria hivyo.
Ni tu napenda Spain.
The only thing ambayo inafanya mimi nianze kujaribu kukataa hii Spain, unajua we are tumewekwa between a rock and a hard place.
Yeah. And I had, yeah.
Wazungu hawa England wanajigamba wakishinda, jamani, huna mahali pa kupita. Oh, sijui nani should get Ballon d'Or. Huyu ana namba 10 yao, sijui anaitwa nani huyu jamaa ni wa Madrid.
Yeah.
Eh? Oh, sijui nini, Oh, the best striker, the best defense, the coach was very prepared, strategic, and so on and so forth. Kuongea mingi, hiyo ndio shida ya England. Lakini nayo Spain, kwa watu kama sisi wa CR7, sasa wameanza kusema, oh, sijui huyu Jamal, oh, huyu kijana alishikwa akiwa 1 year old, akashikwa na Messi. Sasa yeye atakaa kama Messi, sijui nini, takataka nyingi.
Yeah, a few months old, yeah. Yeah.
Sasa anasema ai, hii kitu gani? Lakini sasa
Lakini Spain iko na
very organized.
Yes, and realistically, unajua England pia ni kujaribu jaribu tu hapa na pale.
Chocha.
Lakini realistically ile timu ambayo hata ukiwatch from the beginning na kila kitu, hata ukiangalia ligi ya Uhispania. Unajua ligi ya Uingereza pia ni tu mashabiki tumetilia chumvi. So I wish Spain all the best.
Sasa tuonane msichana wangu, asante sana. Mmekuwa naye Jeridah Andayi. Hii ni Radio Citizen. Nambari zetu hapa katika studio ukitaka kutupigia 0722 200 7.
Radio Citizen.
Radio.